Bwana, hii ni Global TV. Right now niko na Faridi Kubanda, Fid Q pamoja na Big Jahman. Bro, vipi?
Bana, fresh kabisa, nipe report.
Uko sawa?
Ama noma noma. Niambie.
Hivi kitu cha leo, event kama leo, wasanii wa Bongo Flava, wasanii wadogo wa chache ambao labda wamekukuta kwenye game, leo wametengeneza kitu kubwa kama hichi ambacho kibongo bongo sio kawaida. Tumezoea mashow makubwa labda Fiesta na nini. Hii kwako inakupatia kitu gani kichwani?
Ni hatua nyingine ya mapinduzi ya kimuziki, kwamba unajua mara nyingi kuna wasanii wengi wazuri. Nikupe mfano mdogo tu, labda sanaa ya uchoraji. Na rafiki yangu mmoja ni mchoraji, lakini anachora graffiti zile za ukutani, ukutani. Sasa yeye alijifunza jinsi ya kuipackage ile graffiti na kuigeuza ikawa kama wall paint, kwamba unaipackage vizuri, unaweza kumuuzia mtu anabandika chumbani kwake na kwingineko. Kwa hiyo ni vile ambavyo sanaa yako ni vile ambavyo wanaipackage. Kwa hiyo nimependa hii package ya leo usiku, maandalizi mazuri, unaona red carpet imetulia, waandishi wa habari tofauti tofauti, vyombo vya habari tofauti tofauti, watu wanakuja wamependeza. Binafsi nimeheshimu, nimevalia suti. Kwa hiyo sio kitu kidogo. Tunahitaji events za hivi ziwe nyingi, ziweze kusaidia kuupa thamani mziki na kubadilishia sura ya ule chakaram chakaram na vitu kaa hizo. Sijui umeelewa vizuri, kwa sababu hii game sio ya watu chakaram, hii ni game ya watu ambao wana talent, kwa wanastahili kulipwa vizuri na kufanya sehemu zao katika mazingira mazuri, na hata washabiki wao kuja wakiwa wanakuja kwa adabu, kama tunaenda kuangalia watu ambao wanajiheshimu na wana uwezo. Yeah.
Nataka muongelee Faridi kama Faridi kimtaani zaidi watu, yani kwa nini Faridi ngoma zake zinakuwaga lazima uchukue muda sana kuelewa nini kaimba? Yani kwa nini wengine wanakuwa wanaimba labda ngoma ukisikia leo tu kesho unajua ameimba nini? Kwa nini Faridi anakuwa ngumu sana?
Nafikiri ni kwa sababu watu wenyewe wameamua kujiaminisha hivyo. Sijui umeelewa vizuri kwamba sote huwa wanaambia watu kwamba kitu kigumu kufunguka ni akili iliyojifunga. Kwa hiyo unapokuwa na open mind ni rahisi kuweza kumeza vitu haraka, lakini kama umeamua kuifunga akili ni vigumu. Kwa hiyo ukishajiwekea kwamba nikimsikiza Fid Q siwezi kumuelewa mpaka nimsikize tena na tena, utaendelea kuwa hivyo. Lakini kujiwekea mazingira kwamba nikimsikiza Fid Q nitamuelewa, trust me, utanielewa haraka.
Kuna ngoma yako umesema mstari wa mwisho umesema hata kama ni mbuzi unaweza kulala chaka la simba. Ilikuwa inamaanisha nini?
Nilianza huo mstari wa kusema kwamba mimi ni mbishi, muulize Niki hatopinga, na hata kama ningekuwa mbuzi ningelala chaka la simba. Kwa hiyo mimi nina ubishi huo, ubishi wangu uko level hiyo, kwamba hata kama ningekuwa mbuzi ningelala chaka la simba. Yaani ni mbishi ambaye nimepitiliza kiasi hicho.
Big Jahman, vipi bro?
Fresh ni aje?
Uko sawa?
Poa.
Mimi nakujua kwenye game toka kitambo, lakini hapa katikati ulikuwa umepoa kidogo. Nimeona kuna umeangukia mikononi mwa Faridi Kubanda Fid Q. Nataka muongelee Fid Q, ni urafiki wenu ulikuwa ni kwa sababu ya hii ngoma ama ni kwa kutoka siku nyingi?
Oh, kiukweli nilikuwa kimya hapa kipindi cha katikati kama miaka 3 sijatoa ngoma. Na hii kwa sababu ya ujasiriamali. Unajua mimi mbali na muziki pia ni mfanyabiashara. Kwa hivyo nilikuwa kidogo niko busy na biashara zangu. Lakini kwa sasa hivi nimepata kidogo nafasi ya kuweza kuachia watu wengine nao waendelee na biashara, lakini nifanye sasa muziki wangu. Kifupi muziki umenipigia simu. Au sio bwana? Na mimi siwezi kuacha kupokea. Faridi ni mtu ambaye tunafahamiana naye zaidi ya miaka 16 sasa hivi. Sisi ni marafiki na tunajuana na hatukujawahi kuzinguana kwa zaidi ya miaka 16 sasa. Umeona bwana? Kwa hivyo pia vile kufanya kazi na Faridi ni kitu ambacho tulikuwa mimi mwenyewe nilikuwa natamani kuwa karibu na Faridi tufanye kazi ya muziki pamoja, lakini mimi kazi zangu zote zinanibana sana. Lakini this time nimeamua kumfuata Faridi, nikamwambia bwana Faridi, sasa hivi nina muda wa kutosha kufanya kazi na nahitaji kuwa chini yako. Umeona? Na hajapinga bro. Yeah.
Fid Q, Big Jahman sasa hivi yuko mikononi mwako.
Yes.
Nataka unipe ugumu wa kusimamia msanii ambaye tayari alikuwa ameshaanza game muda mrefu na utofauti wa ugumu kumsimamia msanii ambaye anaanza.
Unajua kumsimamia msanii ambaye tayari ashakuwa katika game muda mrefu ni kwamba tayari anajua the do's and the don'ts, yani kipi cha kufanya na kipi si cha kufanya. Anajua nini kinaendelea kwenye game, anajua wapi alikwama. Kwa hiyo unakuwa unamchukua kuanzia pale hapo kwa mia na unaendelea. Sijui umeelewa vizuri. Wanasema kwamba idea kali iliyofanyika ni nzuri kuliko idea kali ambayo haijawahi kufanyika. Kwa sababu gani unajua? Kwa sababu I mean, idea mbovu iliyofanyika ni bora kuliko idea kali ambayo haijafanyika. Kwa sababu gani? Ile mbovu ikifanyika unakuwa unajua ulikuwa wapi, unaweza kurekebisha, lakini kali tunakuwa hatuna uhakika inaweza kufanyika ikawa mbovu au muda wake ukawa umepita. Sijui umeelewa vizuri. Kwa hiyo tayari anajua wapi alikwama, kwa hiyo tunaanzia pale. Kumchukua msanii ambaye hajawahi kuanza kwa kufanya chochote inakuwa ni ngumu, kwa sababu kwanza anakuwa hujui nini anataka yeye. Na huo siku zote naambia watu kwamba kuna wasanii wengi sana huko nje wana talent, Lakini wengi hawajui nini wanachotaka, na ndio maana unakuta msanii anapata manager, wanafanikiwa, ndio wanatengeneza hit songs, wanaanza kufanya shows, baadaye wanazenguana. Wanazenguana kwa sababu gani? Kwa sababu msanii alikuwa hajui nini anachotaka. Kwa maana manager anaishia kuwa disappointed tu. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo inakuwa easy kwangu mimi kufanya naye huyu kwa sababu huyu tayari anajua nini anachotaka. Kwanza huyu ni msanii ambaye ana studio yake. Sijui umeelewa vizuri. Msanii ambaye ana studio yake, kwa hiyo sio headache. Ana studio yake inaitwa Music Farm. Mabundi tumekodi katika studio yake inaitwa Music Farm na producer ni Star J. Kwa hiyo anajua nini anachotaka. Ndio maana akaja Chus Dawa kusainiwa.
Nakuuliza swali moja la mwisho liniwahi muende kupata seat. Mimi swali hili nakuuliza Fid Q, sio kumuona akiongelea sana upande wa mapenzi ama upande wa mahusiano. Na watu wengi labda wanataka kumuona Fid Q, wanaamini kwa sababu Fid Q ni mgumu sana kwa mahusiano, mbona afungukagi? Wewe kwenye mahusiano mbona, yani ni kitu gani kinakufanyaga usiweke mahusiano yako wazi ama usiposti nini?
Na mstari wangu unasema kwamba kuna tofauti kati ya maisha yangu binafsi na ya siri. Na hata mbele ya kadamnasi yako tofauti na haya mawili. Kwa maana kwamba mimi huwa na prefer masuala yangu ya mahusiano kuyabakiza personal na kuyaacha watu waendelee kujua masuala ya Fid Q, mwanamuziki na vitu kama hizo.
Kanuni yetu ni ile ile, mshikaji wangu, usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel ya Global TV ili kila ninachokiupload kuhusu entertainment, kila kinachouploadiwa kwenye Global TV huwa kwanza kukicheki. Hapa ndiyo sehemu kuu ama ndo maskani kuu ya kupata stori zote kali za entertainment. So kama unataka stori kali za entertainment, so make sure una comment, una like, unatoa maoni yako.